Tumsifu Yesu Kristo. Tutambue hilo. Huyu shetani tunayepigana naye tusimdharau hata siku moja. Tujue kwamba ana uwezo na nguvu kuliko wa kwetu. Kiroho anaweza kutushinda kwa sababu anaanza kutushawishi kutoka ndani. Kutoka ndani, na wakati mwingine anatumia marafiki zetu, anatumia ndugu zetu, anatumia watu wa karibu sana, watu ambao hatuwezi kuwadhania kwamba ni adui, anawatumia wao, na bila kujua tumeangusha. Lazima tutambue mbinu zake. Anakuja, huwezi kumuona, anatumia watu wa karibu sana ambao hatuwadhanii, ambao tunafikiria ni watu marafiki zetu, ni ndugu zetu, tunakula nao, tunakunywa nao, lakini shetani anatumia wao bila kujua. Tunajipata tumeanguka, tunajipata tumeshindwa, kwa sababu yeye anauweza kuliko mimi na wewe. Kwa hivyo lazima tuwe macho kila wakati tunapopigana vita hivi vya kiroho, tuwe macho kila wakati, tusije tukamdharau hata yule ambaye yuko karibu na sisi. Sometimes we have to be suspicious of everybody. Lazima, sijui kwa Kiswahili nasemaje, lazima tumdadisi hata yule aliye karibu na sisi zaidi, tujue anapokuja kwako anakuja na nia gani. Mara nyingi anayekuja, shetani anapokuja kwako hata kuonyesha kwamba mimi ni adui wako. Atakuja kama rafiki, kama mtu anayependeza, anakushawishi kwa mambo mazuri, mambo yanayotamanisha macho, yanayovutia. Kwa hivyo unaweza kufikiria maneno haya matamu ni maneno ya rafiki yangu mzuri, anayenishauri vizuri, anayetaka niishi maisha mazuri, kumbe ndani mwake kuna shetani. Ukitaka kumtambua shetani lazima uangalie mkia wake. Anapoingia mara nyingi hutamuona, anakuwa ni kama nyoka. Takatifu Inyasi anatufundisha shetani anakuwa ni kama nyoka ambaye unaweza kumtambua kwa mkia na sio kwa kichwa. Anaingia ndani mwetu bila mimi na wewe kujua. Lakini ukitaka kuona mkia wake ujue huyu sio Roho wa Mungu, unaangalia mkia wake, inamaanisha angalia matendo. Mara nyingi unaweza kufikiria huyu ananishauri vizuri, lakini angalia mwisho wake. Huu mwisho wake kunishauri, huu ushauri unanipeleka wapi? Matendo haya yananipeleka wapi mimi kwa familia yangu, mimi kwa nchi yangu, mimi kwa kanisa yangu? Huu ushauri ni wa kuleta amani ama ni wa kuvuruga amani? Kama ni wa kuvuruga amani, ujue huyu ni shetani. Kichwa kiko ndani mwangu tayari, lakini mkia unaonyesha matendo. Kile kinaenda kutokea ni vurugu, sio amani, sio upendo. Kwa hivyo unatambua huu ushauri, huyu rafiki yangu, huyu anayejaribu kunishawishi hivi, huyu sio roho wa kweli, sio roho wa Mungu, ni roho wa shetani. Yuko ndani mwangu tayari, amejijenga, alikuja kama rafiki, alikuwa wa karibu, tumekaa naye, tumekula naye, wewe hukujua kumbe yeye ni shetani. Baadaye unaona tunakosa amani, tunakosa upendo, tunakosa furaha. Basi hayo matendo yanakuonyesha huyu ni shetani. Huyu aliye ndani mwangu aliyenishauri hivi, basi huo ushawishi, kishawishi yake ilikuwa cha shetani. Kwa hivyo tunamtambua kwa matendo, kwa amani. Tunapokosa amani, tunajua haya matendo siyo ya Roho Mtakatifu, haya matendo ni ya shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Tukishajua hivyo, basi tutaweza kuepukana na maadui. Tuwe macho, tuangalie mkia, matendo, kinachoenda kutokea. Mtu anakuja kukushauri, anakuja kwako kama rafiki, anakuja kuambia kuhusu rafiki yako, kuhusu jirani yako, lakini anakukosesha amani, anakuondolea urafiki na rafiki zako, anakuondolea urafiki na jirani zako, anakuletea chuki. Hiyo ni dhahiri kwamba aliyekushauri, aliyekuambia chochote kumuhusu huyo mwingine ni shetani amemtumia, lakini alikuja kama rafiki. Tumsifu Yesu Kristo. Tukitambua hivyo basi, ndugu yangu, tutaweza kushinda vita. Tuwe macho, tuwe macho kila wakati, tujue kwamba kila wakati tuna shetani nasi anatembea karibu sana na mimi na wewe, anatutafuta kila wakati. Tuwe kila wakati macho, tuangalie kote, tudadisi, tujiulize maswali, huyo ana nia gani anaponiambia hivi, kwa sababu hivyo ndivyo shetani anapofanya kazi yake. Tuweze kugundua hilo, na tunapogundua hilo basi tutaweza kumshinda, kwa sababu tutajua huyu sio rafiki, huyu ni adui, huyu hanishauri kwenda kwa Mungu, ananiondoa kwa Mungu, ananikosesha amani, ananikosesha upendo, ananikosesha uzalendo.
Basi huyu siyo roho wa kweli, huyu ni shetani, huyu siyo malaika, huyu ni malaika aliyeanguka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe macho kila wakati, tutafute matendo yake ya shetani haya. Tukishapata basi tutaweza kupigana vita ambavyo tutashinda. Tusipofanya hivyo tutashindwa. Mungu ni mwema na kila wakati. Nilikuwa najaribu sana kuepukana na mfano huu, lakini nitaomba msamaha kwa sababu mfano huu nilikuwa umekuja kwa akili, mara nyingi najaribu kusukuma mbali, lakini unakuja tu. Basi napenda niutumie tu. Mtanisamehe kidogo wale ambao sio kizuri, ama sisemi kwamba mimi nimesoma zaidi ama najua zaidi kuhusu mambo kama haya, lakini wakati fulani katika kuangalia inakuwa ni kama mfano katika mahubiri. Kwa hivyo mfano huu najua labda hautaenda vizuri, lakini naomba labda utaona sijaelewa zaidi, ninaongea nisichokijua, lakini basi kwa sababu ni mambo ambayo nimeyaona, basi naomba niutumie, labda utaweza kuleta nyumbani kile ambacho nazungumzia. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tumehudhuria vikao vya waheshimiwa, na kila wakati tuna wale ambao ni walinzi wa waheshimiwa. Walinzi wa waheshimiwa, tuseme kama ni mheshimiwa rais amesimama hapa anazungumza, mara nyingi nyuma yake kutakuwa na sijui anasema mpambe, sivyo? Lakini pale mbele kuna wengine labda wawili, wale ambao tunaona kwa macho yetu, wawili wamesimama pale. Kuna wakati nimehudhuria sehemu moja na niliwaangalia sana, kwa sababu nilikuwa kwa karibu sana, nikaangalia sana hao wale wa usalama wanaosimama pale mbele na yule anayesimama mbele, niliwachunguza sana. Wako macho ya aina yake. Niliangalia nikaangalia, macho yao haikai mahali pamoja hivi, macho inaenda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na yule wa nyuma akiona hata kuna mtu anasongea kidogo hivi, unaona pia anapiga hatua. Kwa sababu gani? Kila mtu ni adui wakati huo, haujui adui ni yupi. Kwa hivyo yani kila mtu hapa ana uwezo wa kuleta kuwa hatari kwa mheshimiwa. Kwa hiyo wanaangalia kila wakati, wanachunguza, huyu anaamka, huyu anaenda wapi, ananyanyuka, anaenda wapi, anafanya nini? Kwa sababu haujui adui ni yupi. Kwa hiyo na wale ni wale ambao tunaona, tumsifu Yesu Kristo, pole sana. Wale ambao tunawaona ni wale ambao wawili watatu hao, lakini humu ndani ni wengi mno, kwa sababu hawataki kuchukulia kitu chochote kwa urahisi, hawataki kudharau mtu yeyote ama kitu chochote ama kusonga popote, hawataki kudharau kwa sababu haujui huyu anayenyanyuka ana nia gani. Kwa hiyo wako macho, macho yao iko kila wakati, kwa sababu wanajua hapa chochote kinaweza kutokea. Mungu ni mwema. Kwa hivyo mimi tukopi, tuchukue kitu kama mfano kama hiyo. Kila wakati tunajua tuna shetani ambaye ni adui yetu, tuweze kuwa macho kila wakati. Hatujui adui wako ni nani, adui wako wa kiroho haujui ni nani. Anaweza kuwa mtu umekaa naye kwa karibu, anaweza kuwa mtu unakula naye, anaweza kuwa mtu unasoma naye, anaweza kuwa mtu wa karibu sana na wewe, kumbe ni adui. Lazima tuwe macho kama usalama wa taifa, lazima tuwe macho. Na tukifanya hivyo, ndugu zangu, tutagundua mbinu za shetani na tutaweza kumshinda. Tusipofanya tukalegea kidogo, basi tutajipata tumeshindwa na shetani, kwa sababu hatujui mbinu zake. Kama hujui chochote, kuwa macho zaidi. Kama umfahamu mtu vizuri zaidi, kuwa macho zaidi. Sikiza mara mbili, mara tatu. Anapozungumza, sikia ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya kwanza usikuwe na uhakika sana, ya pili usiwe tu mtu wa kupokea, kwa sababu haujui huyu ana nia gani. Mungu ni mwema. Tukifanya hivyo, basi tutakuwa tumegundua mbinu za shetani, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumjaribu Mungu, mwana wa Mungu, katika ubinadamu wake, hali akijaribiwa na shetani. Kama aliweza kumjaribu shetani, mwana wa Mungu, wewe na mimi ni nini? Lakini tukumbuke kila wakati, wakati tumeingia katika ubatizo wetu, tuna wanajeshi, wapelelezi wakubwa, usalama mkubwa, Nao ni malaika watakatifu, malaika walinzi wako na wangu. Hao ndio tuko nao pembeni kila wakati. Hao ndio wanatusaidia kuchunguza, hao ndio wanasaidia kuangalia, hao ndio hawalali, hao ndio kila wakati wako macho. Lakini lazima tuwape nafasi, tuwasikilize wakituelekeza twende hivi, twende hivi. Wasikwambie enda hivi alafu unasema mimi najua nataka kwenda hivi, utauawa, utashindwa. Tuwasikilize, tuwape nafasi malaika walinzi wetu. Anatuelekeza kila wakati. Lolote likitokea, na kuhakikishia kwamba, nakumbuka si ilikuwa ni Trump, President Trump wa Marekani. Kuna wakati kulikuwa na mahali anafanya anazungumza, lakini kukatokea kitu. Alisukumwa, alitolewa pale bila yeye mwenyewe hata kufikiria mara moja mara mbili. Hakusema hapana, mimi ni rais, hawezi kuniondoa. Alikubali haraka tu akaondolewa kwa sababu kuna hatari. Malaika walinzi wako wako katika kazi kila wakati, wanafanya hiyo kazi kama walinzi wetu, wanatutunza, wanatulinda kila wakati. Tuwasikilize. Hasa mwanamke ana kitu inaitwa intuition, sio kwa Kiswahili inaitwaje? Ana uwezo wa kudadisi na kujua huyu. Lakini mara nyingi dhamiri yetu hatuisikilizi. Tunatakana tusikilize dhamiri yetu inatuambia nini. Hapa dhamiri zetu zinatuambia Tumeambiwa katika somo la pili tusikilize dhamiri zetu. Huyu ndio Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Huyu ndio malaika anakuambia unaenda pabaya, toroka, kimbia, kubali usindikizwe, uondolewe katika hatari. Tumsikilize huyo malaika mlinzi wangu na malaika mlinzi wako. Tumsifu Yesu Kristo. Kumsikiliza malaika mlinzi wangu ambaye tunaambiwa leo kwamba naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Malaika walikuwa wakimhudumia. Malaika wanakuhudumia wewe, wananihudumia mimi, wanahudumia watu wote ambao wamebatizwa na kumkubali Kristo. Wanatuhudumia kila wakati. Tuwasikilize, tuwape nafasi wafanye kazi yao ya kutusaidia kupigana vita vya kiroho na mwovu shetani. Walikuwa malaika walikuwa